Ukipita katika mitandao ya kijamii kwa sasa, watu wamegubikwa na huzuni, wengine wakitawaliwa na furaha kuelekea katika mechi ambayo imekwisha kutamatika muda sio mrefu, mechi ya Ngao ya Jamii, Young Africans wakiibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yapo mengi sana ambayo yamezungumzwa, lakini kati ya hayo kuna moja kati ya jambo kubwa ambalo kila mtu limeteka hisia zake. Kwa wale ambao wameliona jambo hili ni kiukweli ni limekuwa na jambo ambalo limeteka hisia za watu wengi sana, na watu wameona ni zaidi ya mapenzi ama ni zaidi ya upendo ambao Engineer Hersi Said kauonyesha kwa mchezaji mmoja katika klabu hiyo ya Young Africans. Nini kimefanyika na nini Engineer Hersi Said kakifanya? Basi taarifa yote tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo. Nikusihi kwamba endelea kuwa pamoja nasi katika meza ya matangazo ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Fuatana nasi mwanzo hadi mwisho. Taarifa kamili tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo. Lakini nikukaribishe kwa mara nyingine kwa wewe ambaye ndo kwanza mara ya kwanza unajiunga nasi. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku. Hakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Mara baada ya kusubscribe utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati, mara baada tu ya kuhappen katika mitandao ya kijamii. Lakini kuna moja kati ya taarifa ambayo inaendelea kusambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Engineer Said mara baada ya kukabidhiwa tuzo kuelekea katika mchezo huu, aliweza kumpa Mohamed Hussein Zimbwe Junior tuzo hiyo na medali hiyo ambayo ameweza kuipata katika mashindano haya ama katika mchezo huu wa Ngao ya Jamii. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni moja kati ya upendo ambao ameuonyesha Engineer Said kwa kumkaribisha mchezaji wake pendwa huyo ambaye pia ni mchezaji ambaye ametoka katika klabu ambayo wameweza kupata matokeo mbele yake kwa maana ya klabu ya Simba Sports Club. Yapo mengi ambayo yanazungumzwa, lakini hili lililofanyika leo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kugonga vichwa vya habari sana huko katika mitandao ya kijamii na kuonyesha kwamba ni mapenzi ya dhati juu ya rais wa klabu hiyo ya Young Africans na wachezaji wake, na kitu alichokifanya kitakumbukwa zaidi sana na mashabiki wengi wa Simba wanajaribu kutupa lawama kwa viongozi wao, lakini pia kwa waamuzi wa mchezo wa leo. Yapo mengi ambayo yamezungumzwa na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakitupa lawama juu ya viongozi ambao walikubali mechi hii ichezeshwe hali ya kuwa wao walikuwa wamekubaliana kwamba marefali na waamuzi wa mchezo huu watoke nje ya nchi, lakini badala yake waamuzi ambao wamehusika katika mchezo wa leo ni waamuzi ambao hawakuelewana ama hawakukubaliana kwamba wachezeshe katika mechi ya leo. Amesikika mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu akizungumza kwamba tulikuwa tumekubaliana wachezaji waamuzi wa mechi hii watoke nje, lakini nashangaa kwa nini waamuzi wametoka hapa Tanzania na yaliyotokea mmeyaona. Washukuruni TFF. Aliweza kuzungumza hivyo alivyokuwa akihojiwa na waandishi wa habari mara baada ya kutamatika kwa mechi hii ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa upande wa klabu ya Young Africans. Simanzi na huzuni zipo kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kila mtu akizungumza lake, wengine pia wakizungumzia juu ya head coach wa klabu hiyo Fadlu Rahman Davids kwamba amekuwa sasa na amekuwa hana uwezo wa kumfunga Young Africans kwa sababu ni mechi 4 mfululizo sasa akipoteza mbele ya Young Africans, lakini sio tu kupoteza, hata hajawahi kupata bao lolote hata la kufutia machozi katika mechi zote 4 ambazo amekutana na Young Africans. Wengine wakienda mbali zaidi wakisema atafutwe kocha mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kumfunga Young Africans, lakini Fadlu Davids hana uwezo wa kuwafunga Yanga. Lakini wengine pia wakizungumzia mipango ya nje ya uwanja kwa viongozi wa klabu ya Simba ndo haiko thabiti tofauti na klabu ya Young Africans. Kabla ya mechi kuanza, kuna picha mjongeo kwa maana ya video zilionyesha Kikosi cha wekundu wa Msimbazi wakati kinaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, walipita mlango ambao sio sahihi, ambao kitu ambacho kilitembea sana katika mitandao ya kijamii na kuonyesha kwamba Simba wamevunja miko ama wamevunja kanuni na sheria za TFF ambazo wamejiwekea katika msimu huu. Lakini ikumbuke kwamba mpaka sasa Simba Sports Club wana faini ya zaidi ya milioni 150 kafu dhidi ya adhabu ambayo wamepewa na kutoingiza mashabiki katika michezo yao ya awali ya CAF Champions League. Lakini kabla hawajamaliza hilo tena, kwa leo wameweza kupita njia tofauti na ambayo imeelekezwa kikanuni na sheria za TFF. Bana, mambo mengi yamezungumziwa juu ya hilo, lakini all in all watu wamekuwa wakisifia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba juu ya performance ambayo imeonekana leo. Si tu performance, ni top performance ambayo wachezaji wa Simba wameionyesha kwa siku ya leo. Vitu vingi ambavyo vilikosekana katika msimu uliokwisha kutamatika kwa maana ya msimu 2024-25 vimepatikana katika mechi hii ambayo imekuwa bora. Amesikika msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tunamzungumzia si mwingine ni Ahmed Ally, aliweza kuzungumza kwamba katika mechi za hivi karibuni ambazo Simba imekutana na Yanga, mechi ya leo imekuwa ni mechi ambayo wamecheza vizuri kuliko mechi zote ambazo kwa hivi karibuni wamecheza. Of course so far wamecheza mchezo mzuri kwa upande wa wachezaji wa klabu ya Simba, huwezi ukawahesabu kwa moja moja, lakini top performance ambayo imeonyeshwa na Deruch, beki kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, ni moja kati ya beki ambaye amefanya kazi kubwa iliyotukuka. Hakika pengo la Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, halitaonekana kutokana na kwamba kama performance ya Deruch imeweza kuonekana jinsi ambavyo ameperform akisaidizana na beki wakati mwingine Chamou Karaboue, lakini pia bila kumsahau Nabi Kamara ambaye pia naye amefanya kazi kubwa ambayo inazungumziwa sana kwa vyombo vya habari ambao na wachambuzi tofauti tofauti wa masuala ya michezo wakizungumzia safu ya ulinzi kwa upande wa Simba ilikuwa bora kabisa, na bao lile lilikuwa tu ni kwa bahati mbaya kwa kuingiliana kwa mabeki. Of course kama Nabi Kamara asingeweza kuingiliana na Deluch, mpira huo Deluch alikuwa ameuwini na alikuwa anauokoa mara baada ya kumgusa mlinda mlango Moussa Pinpin Camara. Mpira huo mtu wa kwanza kufika pale alikuwa ni Deluch. Kwa hiyo asingeingiliana na Nabi Kamara, basi mpira huo ungeweza kuondolewa na lisingeweza kutokea goli kama hilo. Makosa madogo madogo ya kibinadamu ndicho chanzo cha kuwaadhibu Simba kwa umahiri wa Pacome Zouzoua aliyekuwa karibu na mpira huo, akaweza kusukumia tu katika nyavu na kuiandikia klabu ya Young Africans bao ambalo limedumu katika dakika zote 90. Kumbuka kwamba bao limepatikana katika dakika ya 54 katika kipindi cha pili na kudumu mpaka kutamatika kwa kipindi chote cha dakika 90 ambazo zimeamliwa na mwamuzi Ahmed Arajiga ambaye mashabiki wa Simba wengi lawama zipo kwake na kumtupia mpira kwamba naye ni shabiki wa klabu ya Young Africans. Yapo mengi ambayo yamezungumziwa na sisi tunakuletea hapa na kukuhabarisha juu ya kile kinachoendelea. Hakikisha kwamba una drop comment yako hapa katika comment section, alafu sisi tutakuja kupita nazo katika kuhakikisha kwamba tunapatana vizuri, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram kwa jina la HNT_media_tz, lakini pia katika TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo tutaweza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo tunakuletea kila siku kila wakati. Hakikisha kwamba unatufollow, lakini pia unatufuatilia kwa taarifa nyingine zaidi ambazo tunakuletea kila siku kila wakati. Langu jina naitwa Dio, tukutane katika update zijazo. Bye bye.